Siku ya leo nilipata bahati ya kusoma historia ya mwigizaji maarufu sana wa vichekesho vya kimya kimya. Naomba na wewe ukae mkao wa kula uweze kumfahamu. Anafahamika kama Charlie Chaplin. Karibu sana. Mimi naitwa jimmygodfrey. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu na habari mbalimbali, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu sana. Katika dunia ya leo, sanaa ya uchekeshaji imekuwa ni moja kati ya sanaa zinazolipa sana duniani. Watu wengi sana wameweza kutambulika kutokana na sanaa ya uigizaji wa vichekesho. Kuna mtu kama Kevin Hart, kuna mtu kama Eric Omondi kutokea Kenya na wengine wengi sana ambao wanafanya comedy wameweza kutambulika na dunia imeweza kuwafahamu na kujua kile ambacho wanakifanya. Vichekesho ni muhimu sana kwa afya ya binadamu. Jifunze kila siku unapoamka, usikubali hata siku moja usiku ufike haujacheka sana. Wataalam na wanasaikolojia wanatuambia kwamba kucheka sana na kuwa na furaha ni moja kati ya nafasi za kipekee ambazo zinaweza kufanya uongeze umri wako wa kuishi duniani. Shukrani sana. Enjoy. Mfahamu Charlie Chaplin. Katika historia na vyanzo vingi vya habari vinasema kwamba Charlie Chaplin alikuwa ni mwigizaji na pia alikuwa ni mtayarishaji wa filamu maarufu sana ambaye alikuwa ni Mwingereza. Charlie Chaplin alizaliwa mnamo tarehe 16 mwezi wa 4 ya mwaka 1889. Bahati mbaya ya Mungu mengi, aliweza kufariki mnamo mwezi wa 12 mwaka 1977. Umaarufu wake ulitokana na uigizaji wa video zake za kuchekesha ambazo zilikuwa ni video za kimya kimya, ambapo aliweza kuigiza pasipo kuongea wala kutoa sauti, na watazamaji walikuwa wanafurahia sana na walikuwa wakimpenda sana. Kwa miaka ya hivi karibuni tunaweza tukamfananisha na mchekeshaji maarufu sana ambaye anafahamika kama Mr Bean. Japokuwa yeye Mr Bean hafanyi vichekesho vya kimya kimya pekee, yeye anafanya na kuzungumza, ambapo ni tofauti na Charlie Chaplin ambaye yeye alifanya vichekesho vya kimya kimya. Kama nilivyosema hapo awali kwamba Charlie Chaplin alikuwa ni mwigizaji na pia ni mwongozaji wa filamu zote ambazo zilikuwa zikimuhusu. Charlie Chaplin alifanya kazi hiyo kwa takriban miaka 70. Just imagine. Na sehemu kubwa ya filamu ambazo alikuwa akizicheza Charlie Chaplin mara nyingi alikuwa akiitwa The Tramp kama ndilo jina lake la utambulisho, ambapo The Tramp kwa Kiswahili tunaweza tukasema ni kama mtego. Uhusika huu ulikuwa ukimuonesha Charlie Chaplin kwamba ni mtu mwenye heshima zake ambaye alikuwa akivaa koti fulani kubwa na suruali kubwa, bila kusahau kofia pamoja na viatu, huku akichekesha kwa dhati sana. Kila mtu aliyemtizama alitamani kucheka. Ukimtizama sura yake tu utacheka. Akifanya vituko, mama yangu, utamkumbuka marehemu Mzee Majuto. Na huyu ndiye Charlie Chaplin, mwigizaji maarufu kuwahi kutokea katika sayari hii ya dunia. Gwiji huyu alifariki mnamo mwaka 1977 huko nchini Uswizi akiwa ana umri wa miaka 88. Miezi kadhaa baada ya kufariki Charlie Chaplin, kulitokea tukio la ajabu sana na la kusikitisha sana. Kwa wale waungwana na wanaojua dini, inawezekana tukio hili litawasikitisha sana. Watu wasiojulikana walifukua kaburi na kuiba mwili wake kisha kutokomea nao mafichoni. Baada ya muda fulani, walipiga simu kwa mkewe wakihitaji kiasi cha pesa ndipo waurudishe mwili wa marehemu. Kwa maneno rahisi, unaweza ukasema maiti ya Charlie Chaplin ilitekwa. Lakini kwa kushirikiana na polisi, wahalifu waliweza kupatikana na waliweza kuonesha ni wapi walipouficha mwili wa marehemu Charlie Chaplin. Mwili ulikutwa umefichwa kwenye mashamba ya kijiji cha Noville, ndipo mwili huo ukaweza kuzikwa tena katika makaburi yanayofahamika kama Kosia Suveve. Je, ungependa kumfahamu nani zaidi katika The Great Box? Na imani kila mmoja wetu anawafahamu chura. Kuna zaidi ya species 4700 za chura. Nikizungumzia species nazungumzia aina, yani kuna aina 4700 za chura ambao hupatikana kila bara isipokuwa katika bara linalofahamika kama Antarctica. Unaweza kutofautisha chura dume na chura jike kwa kuwatizama. Inawezekana leo utakuwa umepata kitu kipya na kitu kigeni sana katika maisha yako. Nikikuuliza swali rahisi, utamtambuaje chura dume na chura jike? Inawezekana utakuna kichwa, utashindwa kupata jibu sahihi. Chura dume na chura jike unaweza kuwatofautisha kwa kuangalia masikio nyuma ya macho yao. Kama sikio ni kubwa kuliko jicho, basi huyo ni chura dume, na kama sikio litakuwa dogo kuliko jicho lake, huyo ni chura jike. Inawezekana pia ushawahi kuzisikia zile kelele mbalimbali ambazo huwa zinalia katika maji ama vyanzo vya maji.
Na ukajiuliza hawa vyura wanaitana ama nini? Zile kelele huwa zinakuwa zina maana, na kwa lugha ya kitaalam wanaita croaking, na kila species ina mlio wake, na milio hii hufanywa na vyura dume ambapo huwavutia vyura jike. Na kitu kingine usichokifahamu, vyura huwa hawanywi maji kamwe, bali maji hufyonzwa na miili yao na kuingia mwilini. Vyura pia wakiwa katika makundi huitwa army ama colony ama knot, ambapo hiyo ni kwa lugha ya Kiingereza. Kijana unayemtizama anaitwa Martin Pistorius, jina lake maarufu ni Ghost Boy, ambapo tafsiri yake kwa Kiswahili ni kijana mzimu. Kijana huyu ni raia wa Afrika ya Kusini, anaishi katika mji wa Johannesburg. Mnamo mwaka 1988 Martin aliugua ugonjwa wa TB pamoja na ugonjwa unaofahamika kama Cryptococcal meningitis. Baada ya kupelekwa hospitalini, hali yake ilizidi kubadilika na ghafla aliweza kupoteza fahamu kwa muda wa miaka 12. Hakuweza kufanya kitu chochote kile kwa muda huo na alikuwa anasaidiwa kupumua na mashine. Baada ya miaka 12 kupita, Martin aliweza kuzinduka ghafla, na cha ajabu aliwasimulia mambo yote waliokuwa wanayaongea kumhusu yeye kwa muda wote aliyoweza kupoteza fahamu, ikiwemo maneno ya mama yake mzazi, ambapo aliweza kumwambia daktari anatamani Martin afe tu kwa sababu hakuna matumaini ya kupona, na kama inawezekana alimwomba daktari akatishe uhai wa Martin, lakini daktari alikataa kwa sababu hakuna sheria hiyo nchini hapo, labda isipokuwa kwa mapendekezo ya mgonjwa mwenyewe, na mengine mengi aliwasimulia walioweza kuyaongea kipindi yeye alipokuwa amepoteza fahamu. Ndio sababu kijana huyu akaitwa Ghost Boy, yani kijana mzimu. Nchi nyingi duniani wanaamini sana katika muonekano nadhifu, kuanzia mavazi na kila kitu, na hasa pale unapokuwa kioo cha jamii, lakini si sawa kwa huyu mwamba. Anafahamika kama Mabio Garang Di Mabio, ni naibu waziri wa mambo ya ndani wa serikali ya mseto ya Sudani ya Kusini na ndio mkuu wa kurugenzi ya mawasiliano wa chama cha SPLM. Ukiona picha hii bila maelezo yoyote kwa haraka, akili yako inaweza kukuambia nini? Lakini huyu ndiye Garang ambaye ndiye naibu waziri wa mambo ya ndani. Kupitia Garang tunapata funzo kubwa sana kwamba usimjaji mtu kwa muonekano wake. Shukrani sana. Leo katika The Great Box nimekuletea mambo haya ya kipekee ambayo inawezekana ulikuwa huyafahamu. Kama ulikuwa unayafahamu, ulikuwa hauyafahamu kiundani zaidi. Mimi naitwa Jimmygodfrey. Karibu sana. Panapo majaliwa tutakutana tena, lakini usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Tunakupenda sana na tunakujali sana na tunathamini muda wako. Karibu sana, endelea kuwa karibu nasi. Bye bye.